Nimemwona striker namba 9 amekuja kuchukua nafasi ya Black Lion. Pia wamemrekodi jana pale.
Badala wasoa.
Yule Doumbia original, sio copy. Sio copy yule Gongo Wazi ambaye hayupo sasa hivi. Doumbia original wa Simba Sports.
Kuna Doumbia original wa Simba.
Original afu na copy. Ile copy kashaondoka, ile original ndio anatua kutoka Mali. Sajili za ndani watu wamezipokea tofauti kwa sababu hii moja. Yaani wengi saizi mawazo yao na akili yao ipo kwa foreigner, sio local player. Sawa? Wengi unajua watupendi sana va kwetu. Na ndio maana wakisajiliwa wachezaji wa kigeni watu wanakuwa on fire sana. Lakini wakisajiliwa wachezaji wa ndani wanakuwa wako down. Kwa niwaambie tu wabadilike. Wabadilike sana. Binafsi pale ugali moto mboga moto, yani yoyote akazingua na kalia mkeka. Msimu huu yoyote atakayezingua atakalia mkeka. Baba nimekwambia tarehe 12 wakaloge wasiloge chuma 8. Sababu Simba tunaonekana sisi ni watoto wa kambo wadhaifu, tunakubali sasa ile nguvu ya wenzetu iwe kubwa na wao wakarudishe fulani. Ndio maana wameenda kuchukua ubingwa mara 5. Sio wamechukua ubingwa mara 5 kwa uwezo, mipango.
Nipo na Mnandi JR hapa, mwanamichezo mwenzetu kutokea klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza yale ambayo yamejili kunako Wekundu wa Msimbazi, kunako usajili na kunako vilabu vingine ambavyo ni washindani wakubwa wa timu ya Wekundu wa Msimbazi katika msimu ambao tunatarajia kuanza wa 26 27. Maandalizi yapo vipi? Naye pia atatuambia maandalizi yake binafsi na kipi anachokiona kwa upande wa klabu yake mpaka hivi sasa, pengine ni bora ama wakirekebishe zaidi kuelekea katika msimu huo ujao. Mnandi, uko vizuri?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu ananijalia pumzi, niko salama. Mimi binafsi nina rai moja au nina ushauri mmoja. Posti nimeziona toka juzi, mwenyekiti wa bodi tajiri. Jana nimeona posti nyingine, mwenyekiti wa wanachama Mumtaza Mangungu pia na tajiri na mwenyekiti wa bodi nimeona. Sasa huu ushirikiano ambao unauona sasa hivi unaonekana ni mkubwa. Usiwe tu kwenye hizi posti za kwenye mitandao ya kijamii, tunahitaji vitendo. Sio, utaonielewa kwa makini?
Nakuelewa.
Zile posti ninazoziona za viongozi wakuu ndani ya klabu pamoja na matajiri ninazoziona, isiwe tu mind game. Yaani tukaona zile picha tukaona kwamba wako pamoja, lakini kumbe nyuma ya panzia hawako pamoja. Hicho kitu hatuhitaji kukiona Simba Sports. Tunachokihitaji ufanyike usajili huu wa maana, lakini pia usajili wa maana unahitaji support yao viongozi. Kama hawajashikamana ndani, hata kama analetwa Haaland, analetwa Messi, analetwa Mbappe ambaye ni top scorer wa kombe la dunia, hakuna cha maana. Sawa, anakuja Lamine Yamal, hakuna cha maana. Kikubwa wawe pamoja, wazungumze lugha moja, msimu huu Simba akafikie malengo yake ambaye tunayahitaji. Na sio hapa ndani. Hapa ndani sisi kama tutakosa ubingwa miaka 40, tukose tu. Waingie nyumba nyeupe, hata tukikosa ubingwa miaka 40, wachukue hao kuingia kwenye nyumba za watu.
Hapa ndani?
Sio shida zetu. Akili yangu, mawazo yangu na wana Simba wengi, kiu yetu kubwa ni kombe la Afrika.
Bora ndani hata mkose miaka 100.
Hata miaka 1000 tushachukua mara ngapi?
Mnandi alalamiki.
Limetusaidia nini? Limetupa heshima gani? Lakini Simba kupiga quarter final Champions League hakujaleta heshima kwa taifa. AFCON leo hii unaletewa hapa 2027 unahost wewe Uganda na Kenya kwa sababu ya Simba. Chani tumehost hapa msimu uliopita imefanyika hapa kwa sababu ya Simba. Mashindano makubwa yatakuwa kuanzishwa kule Uingereza, yalishindikana kwa sababu anataka kuanzisha mtu binafsi kuja kuzofisha ligi. Lakini kwetu chama chetu cha soka Kafu kimeanzisha haya mashindano na vikao vyake vimefanyika Tanzania na mechi ya ufunguzi imefanyika Tanzania kwa sababu ya Simba blaza. Sawa, hiyo heshima tusingeipata kama tungekuwa tunachukua kombe la ligi tu. Kufanya vizuri kimataifa ndio kumetupa heshima kubwa, kumetupa thamani kubwa kwenye taifa letu. Pamoja Simba haiimbwi, haipendwi, sababu Simba ni Yuda kwenye ardhi ya Tanzania. Huwa ni Yuda kwenye ardhi ya Tanzania, lakini siku zote mtoto asiyopendwa ndio mtoto analeta manufaa nyumbani.
Simba ni nani?
Sawa? Mtoto asiyopendwa ndio analeta manufaa nyumbani, lakini ule mtoto ambaye unampenda zaidi ndio anatia hasara kila siku nyumbani, ndio huyu. Wanamkumbatia, wanamng'ang'ania, lakini ndio anaendelea kuizalilisha ligi. Sisi wakati tunachukua ubingwa 2018, ligi ilikuwa madongo poromoka, kweli si kweli? Na kati hapo watani zetu washachukua ubingwa mara hizi mara 4, Azam mara hii mara moja kwenye miaka 5. Wamegawana wao ubingwa, sisi tunako nyumbani tunafanya shughuli za kijamii. Ligi ilipanda? Ilipanda ligi miaka 5 kutoka 2013 mpaka 17 ligi ilipanda. Kwa nini isipande? Nyuma mwiko hakuwa bingwa. Azam hakuwa bingwa. Si waligawana ubingwa? Yeye mara 4 mwenzake mara moja. Kwa nini wasipandishe thamani ya ligi? Kwa nini wasipeleke timu 4 kimataifa? Au hawachezi ligi ya Tanzania? Maana yake mwenye thamani na mwenye heshima kwenye mpira wa Tanzania ni Simba, pamoja hapendwi. Sawa? Si umeelewa kwa makini?
Nakuelewa vizuri.
Toto baya lakini zuri kwa mamae.
Vipi kwenye usajili Mnandi, unaona nini? Usajili wa ndani umeshatangazwa kwa wekundu wa Msimbazi, Pamba Jiji Kelvin Nashon, lakini mkaenda Coastal Union jana, ametambulishwa pia Bakari Msimu. Hamkuishia hapo tu, hata pale Azam Football Club Chilambo mmeshambeba. Usajili wa ndani unauonaje kwa wekundu wa Msimbazi mpaka hivi sasa?
Sisi na Kaizer Chiefs tumegawana wachezaji. Wao wamechukua mchezaji na sisi tumechukua mchezaji. Kwa hiyo wao tumegawana. Wamechukua kiungo, sisi tumechukua beki.
Wewe na Kaizer Chiefs?
Kaizer Chiefs wamemtambulisha kijana Mtasingwa kutoka Azam, yule kiungo. Wamemtambulisha jana, manake wao wamechukua kiungo wakati sisi tumechukua beki wa pembeni. Yaani tumegawana. Lakini wenzetu wao wanakaa ufukweni wanasubiri kuokota. Yaani wewe pointi wao kaokota. Yaani wewe unaenda sokoni blaza asubuhi unashindwa kununua mzigo, unasubiri wenzako wote wateja wanunue, wewe unataka uwe gari ya mwisho. Wewe unapata matunda namna gani? Ndio unaenda kudondokea kwenye embe za juisi, maparachichi ya juisi. Unajua parachichi ya juisi inakuwaje? Lile lilokanyagwa kanyagwa, liloboteka boteka ndio linaitwa la juisi. Kwa wenzetu wanaenda kuchafuta wale wa mwisho ambaye sisi tusha pointi, huyu hafai, huyu hafai. Tushachukua wale wazuri, yeye anaenda kuokota okota. Ndio wanachokifanya nyuma mwiko. Kwa hiyo baadaye wasilaumiane. Sawa, na washaambiwa msimu wanajenga timu. Timu ishachukua ubingwa mara 5, inajengaje timu? Yaani mpira wa Tanzania unaendeshwa sana kwa siasa siasa. Ubingwa mara 5. Eti msimu kiongozi anatoka anasema tunajenga timu. Kinachojengwa ni uwanja. Sawa? Huwezi kuniambia unajengwa timu. Timu kongwe ina miaka 91, unaniambiaje leo unajenga timu? Blaza, ni uongo.
Wewe ukubaliani nayo?
Siwezi kukubaliana na hicho kitu. Hata Simba tulivyokuwa na hiyo misemo, sijawahi kukubaliana nayo hata siku moja. Tulikuwa tunapotoshana tu. Unajenga timu, unaishia quarter final Champions League. Nyumbani kombe unakosa. Hivi timu mbovu ingeweza kwenda quarter final? Simba inayocheza kimataifa na unacheza nyumbani tofauti. Simba inaenda kufuzu. Yaani inaenda kutolewa na Wydad Casablanca kwenye matuta. Kama unakumbuka ile. Mpaka wanafunga swala, tunakuja hapa tunakuja kufungwa na Tanzania Prison.
Kumbuka vizuri.
Sawa? Tunarudi nyumbani tunafungwa na Tanzania Prison. Hii klini hiyo. Ni maajabu. Eti Samson Mwangula anaenda kambani mara mbili. Kweli? Inaingia klini? Maana yake tunapotoshana kwamba hapa inapangwa mipango fulani awe bingwa. Sawa? Naye afurahi. Kama bora utakuwa bora tu. Bayern mbona kachukua ubingwa mara 10 mfululizo? Kwa nini wasimlalamike? Kwa nini uchukue mara 10 mfululizo? Maana yake ana uwezo wa kupambana uwanjani. Kwa hiyo ukiwa bora, pambana na ubora wako uwanjani. Lakini wenzetu wao huwa wana force kulazimisha nao kuwa mabingwa, kwa sababu Simba tunaonekana sisi ni watoto wa kambo wadhaifu, tunakubali sasa ile nguvu ya wenzetu iwe kubwa na wao wakarudishe fulani. Ndio maana wameenda kuchukua ubingwa mara 5. So wamechukua ubingwa mara 5 kwa uwezo, mipango. Lakini Simba alikuwa na uwezo kuchukua ubingwa mpaka leo tunavyozungumza.
Umeniambia kuna chuma kimechukuliwa kutoka South Africa. Chuma gani hicho?
Oh, waandishi wa habari sasa hivi nyinyi ndio mmekuwa wanafiki. Yaani Simba hatujaposti, nyinyi ndio mnakuwa wa kwanza kuposti picha za wachezaji wetu pale Terminal 3.
Niibie kidogo Mnandi.
Ile kikweli imenikera sana jana. Wachezaji wawili ambao wametua pale jana, wote wamemulikwa na waandishi wa habari, wamepigwa picha, zimerekodiwa video, zikapostiwa mitandaoni. Yaani kila mmoja anakuwa wa kwanza kukimbilia kuposti tukio la mchezaji wa Simba kudondoka Tanzania. Mbona mposti wachezaji wa nyuma mwiko? Kwa nini msiposti hao nasi wachezaji? Au wenzetu hawasajili wachezaji wa kigeni? Hawana wanaowasili hapo? Eti hao wanakuja wenyewe ndio maana waende kurekodiwa. Yaani kisikia mchezaji wa Simba anakuja akiwa kwenye airport yao huko, tayari watu wanamrekodi toka huko kule. Mchezaji wa Simba huyo tayari anakuja Tanzania. Wanawahi Terminal 3, wameshinda pale jana kutwa nzima. Kalesto nimeona anadondoka pale, wamemrekodi. Sawa?
Keretso.
Wamemrekodi pale, lakini nimemwona striker namba 9 amekuja kuchukua nafasi ya Black Lion. Pia wamemrekodi jana pale.
Badala wasoa.
Yule Doumbia original, sio copy. Sio copy yule Gongo Waze ambaye hayupo sasa hivi. Doumbia original wa Simba Sports.
Kwa kuna Doumbia original wa Simba.
Original afu na copy. Ile copy kashaondoka, ile original ndio anatua kutoka Mali. Original.
Vyuma viwili.
Doumbia anakuja hapo. Anakuja hapo. Lakini sasa kilichonikera, waandishi wa habari mnaanza kuripoti taarifa kabla Simba hawaja. Ni bora muandike tu maelezo kwamba mchezaji huyu hata ashamalizana na Simba lakini official bado. Nyinyi mnarekodi mpaka video. Mnarekodi mpaka picha, huyu hapa huyu kashaingia kwenye airport yetu hapa Tanzania. Maana yake nini? Kwani anaenda wapi?
Sio kwamba taarifa zenu zinavuja sana kulingana na nyie mambo yenu mnavyoyapeleka.
Sio kuvuja. Unajua kitu bora siku zote huwa kinavujishwa na watu nje. Kwa sababu gani? Kila mmoja ana shauku ya kukiona kile kitu. Kila mmoja ana shauku ya kuposti kile kitu. Kwa sababu ukimwangalia huyu Doumbia, wakati unaonekana Simba wamemalizana nayo, wachambuzi wote wameposti taarifa yake. Yaani baada ya nyuma mwiko ambaye amemtambulisha mchezaji Juma Abushiri, taarifa yake haikutrend. Imetrend taarifa ya Doumbia. Maana yake nini? Maana yake huyu mchezaji anaonekana ana uwezo mkubwa, ana ubora wa hali ya juu, maana yake Simba wamepata mtu. Kama unavyomwona Kalesto kutoka wapi? South Africa. Nyuma mwiko maana yake walimtaka, lakini ngoma ikawa ngumu. Huyo kocha wao anaitwa si Koba. Koba si Viope.
Manqoba.
Huyo Koba. Manqoba utamuita huyo anaitwa Koba, kwa jina lingine unaweza kumuita Viope. Yaani lolote unaweza kumuita. Umeona bwana? Yeye kaambiwa apige simu, amshawishi yule mchezaji abadilishe mwelekeo. Mwisho wa siku kamwambiaje, mimi siwezi kuingia guest.
Guest najua naingia kwa ajili ya starehe, siwezi kuingia guest kwa ajili ya mpira. Mpira nitaingia uwanjani na vyumba viko humo humo. Kwa hiyo kakataa kwenda huko. Moja kwa moja amechagua sehemu ambayo anaona yeye inafaa.
Kumbe Young Africans walipitisha barua pepe.
Walitafuta kwamba wampigie simu kupitia kocha. Sasa nashangaa kiongozi wao yeye mwamba kwenda kwa mama za watoto. Kwani asiende kwa mama yake? Kwani mama hana yule? Angeenda kwa Resto bwana, mama yake yuko wapi? Yuko sehemu fulani. Kule mzaliwa wa South Africa, kakulia South Africa. Wangeenda kwa mama yake wakaongea na mama yake ili wakubaliane apate mchezaji. Kwa sababu kwa Aziz Ki sasa tunapanga mipango naye, kakimbilia kwa mama yake Aziz Ki. Si ndio?
Ndio.
Kwani Aziz Ki alimpataje? Si anaenda kwa mama yake? Sawa. Kwa Alani Okello pia alienda kwa mama yake. Na huyu Kalesto aende kwa mama yake ili wampate. Akili wasimtegemee huyu kocha amshawishi, ni kitu ambacho hakiwezekani. Mama kwa sababu kamweka tumboni miezi 9, ina asilimia kubwa kumshawishi akakubali kwenda kucheza kwenye mwiko kuliko kumtegemea huyu kocha huyu Mikoba. Huyu Koba huyu hawezi kufanikiwa. Kwa hiyo kama wanamtaka kweli, waendelee kurudisha moyo nyuma, wakampigia simu mama yake aongee nayo, inawezekana akambadilisha upepo. Baada ya kusaini Simba Sports, akasaini nyuma kwenye mwiko. Kwani silitokea hivyo?
Ilitokea hivyo?
Ishai kutokea mchezaji kashafika hapa, lakini mwisho wa siku hakucheza Simba, kaenda kucheza nyuma kwenye mwiko. Kwa hiyo wapambane wafanye hivyo.
Alikuwa nani huyo?
Sitaki kumtaja saa hizi. Itakuwa kama nawakumbusha watu machungu.
Lakini Doumbia anatua.
Kashatua tuwe mara ngapi? So waandishi wa habari mmemrekodi wenyewe jana pale. Katua mmemrekodi pale. Mmemrekodi wenyewe na mmempost. Kila mmoja akakimbilia kupost kabla sisi hatujapost. Lakini kwa sababu Simba sisi tuko active kwenye mitandao, akitambulishwa tu kama nyama like, yani kumpokea kama nyama comment, lakini wenzetu wakwambia mpaka kuna supu wanakimbilia, lakini kumpongeza hawataki, sababu mchezaji ujue sasa hivi anajua kwamba hii timu inanipenda au inipende kupitia mitandao. Sio asubiri mpaka uwanjani. Anapotambulishwa tu pale, unaenda kwenye peji yako ya klabu yako, unaenda kulike, unaenda kucomment, unaenda kushare, unaenda kutagi pale. Lakini wao wenzetu waambie kwenye supu tu. Mchezaji katambulishwa na siku karibia 4 leo, lakini kaangalia pale like, watu wangapi wamelike, wamempongeza, wangapi wamecomment kukubali usajili wa huyu mchezaji. Hakuna.
Lakini Mnandi, inaonekana kama sajili za ndani Simba mjazipokea vizuri.
Kwa nini? Na hizo taarifa nimezisikia kwa baadhi ya wadau wanazungumza kwamba sajili za ndani watu wamezipokea tofauti kwa sababu hii moja. Yaani wengi saizi mawazo yao na akili yao ipo kwa foreigner, sio local player. Sawa? Wengi unajua watupendi sana va kwetu. Na ndio maana wakisajiliwa wachezaji wa kigeni watu wanakuwa on fire sana. Lakini wakisajiliwa wachezaji wa ndani wanakuwa wako down. Kwa hiyo niwaambie tu wabadilike. Wabadilike sana. Wachezaji wa ndani wana thamani na wanatakiwa wapewe heshima kama wachezaji wa kigeni. Kwa sababu tukaangalia sasa hivi tuna mtu kama Kibabage. Kibabage amefanya vizuri sana. Tuna mtu kama Yusuf Kagoma haimbwi. Kazi anayofanya Yusuf Kagoma ndio ingekuwa anaifanya Ismail Ture. Kagoma angeimbwa mara tatu yake. Kazi anayofanya Yusuf Kagoma ndio ingekuwa anaifanya Alassane Kante Maodo, angeimbwa mara tatu yake. Kante anafanya kazi na mpaka sasa hivi maki bado tuko naye. Lakini kazi anayofanya Kagoma ni kubwa kuliko anayofanya Maodo Kante. Lakini haimbwi kwa sababu mzawa. Kwa hiyo tujitahidi kuwasifia wachezaji wetu. Tuwape moyo, tuwapongeze ili mradi na wao waamini kwamba wanapendwa na wanathaminiwa. Lakini tusiwe tunataka foreigner tu kuwathamini, tuwathamini na hawa kwanza. Na maana hata viongozi wangu nawaheshimu na nawapongeza kwa kuanza kuwatambulisha wachezaji wa ndani, kwa baada wageni kuwaacha kwanza, watambulishwe baadaye. Lakini wengi wanaona sajili hizi kama hawazipi moyo sana kwa sababu wanatambulishwa wengi wazawa, wao wanataka wageni. Yaani ndio wanawataka wao. Ukisikia hapa Mimi mwenyewe binafsi sio nataka wageni, mimi nataka mchezaji aliyokuwa bora atambulishwe ndani ya klabu yangu.
wageni Mnandi.
Mimi sichagui wewe unatoka taifa gani. Ukiwa bora tu.
Kwani waliotambulishwa hawa sio bora mpaka hivi sasa?
Wapo wanasema hawa uwezo wao wa kawaida. Sio kwamba wanasema uwezo wa kawaida kwamba sio wazuri. Hapana, wanataka foreigner.
Kwani wewe unasema nini? Uwezo wao ni wa kawaida?
Uwezo wao ni mkubwa. Huwezi kuniambia Bakari Msimu uwezo wake wa kawaida. Sawa? Huwezi kuniambia kwamba Kelvin Nashon uwezo wake wa kawaida, nitakukataa. Eti unawezaje kuniambia kwamba beki kutoka Azam pale Chilambo, ukaniambia ni wa kawaida? Ni mchezaji mzuri na ndio maana tumegombania. Wao wamechukua kiungo Kaizer Chiefs, sasa tumechukua beki ya kulia kwenda kubatu na Shomari Kapombe pamoja na Duchu. Binafsi pale ugali moto mboga moto, yani yoyote akazingua na kalia mkeka. Msimu huu yoyote atakayezingua atakalia mkeka, kwa sababu kama Kapombe ni kisu cha buchani kama Erasto Nyoni. Yaani umri umeenda lakini kazi yake uwanjani tofauti na umri wake. Yaani hivyo. Kwa hiyo wachezaji ambao wame damu changa hawa. Bwana nani Duchu. Sawa? Pambana kuhakikisha hiyo namba hiyo tayari ishaongezewa mtu hapo. Mko wawili. Yaani Kapombe nafasi yake hiyo haina mbadala sababu ndo kapteni wa klabu mpaka sasa. Sawa, mkongwe. Sasa kamvue tambaa lile, akae mbao ndefu mcheze. Iwe uwezo upo ndo wapambane. Sababu ule umri umeenda, anachezea uzoefu sasa hivi. Kwa hiyo wapambane ili waweze kubato nayo. At least wao wanampumzisha, wao wanacheza kipindi kimoja, kipindi kingine wao wanaingia mwingine kwa sababu apate muda wa kupumzika. Sio kila muda acheze yeye. Ile sio mashine ya miwa bwana. Kashacheza sana Simba Sports, kashacheza kwa mafanikio. Huu ni muda pia na wachezaji wengine waje kutafuta nafasi ili wampumzishe Kapombe.
Lakini Mnandi, vipi kuhusu usajili wanazozifanya wapinzani wako wa karibu Young Africans? Pengine zinakutisha?
Wanaokota tu. Wale wasajili wale wanaokota, mwaka huu tutanuniana. Hii ngao ya jamii, zile goli 6 za mwaka 77, mwaka huu zinapigwa goli 10. Mama yangu mimi nipo hapa. Haki lillahi, haki lillahi.
Ya jamii.
Tarehe 12 mwezi wa 8 kuna goli 8 mpaka 10.
Umfunge Yanga.
Anafungwa. Sasa wewe watoto wale wakutusumbua sisi Juma Abushiri. Eti Mohamed Musa atusumbue sisi? Wewe wajiandae hiyo siku watakula chuma za kutosha.
Lakini wamefanya makubwa sana pale Mashujaa.
Bwana Mashujaa wamefanya nini bwana? Chama kafunga goli 2 na goli la kona limefungwa pale pale. Au umesahau? Chama kufunga goli la kona?
Funga.
Hawakuwepo hao.
Walikuwepo.
Walifanya nini? Baba nimekwambia tarehe 12 wakaloge wasiloge chuma 8.
Jumba jeupe.
Hakuna nyumba nyeupe pale. Pale leo waingie msikitini.
Pale shamba la bibi.
Kuna nyumba nyeupe pale. Pale nyumba nyeupe ni msikiti ule. Waingie msikitini, wakishaona msikitini ni issue kwa mipango yao mibovu, basi waingie kwenye zile baa, wakaendelee kufanya yao, afu waingie uwanjani tuwashenyete vizuri. Hatutowaacha salama hiyo mechi. Yaani watake ndo hivyo, wasitake ndo hivyo. Pamoja Wallace Karia kafuta kipengele timu ngeni kwenda kufanya mazoezi siku moja kabla mchezo. Sio shida zetu. Kwani hata mwaka 77 wanakula goli 6, goli la 7 mwamuzi kaondoka nalo. Kwani watu waliingia nyumba nyeusi? Walifanya mazoezi siku moja kabla mchezo? Si walikuja na kikapigwa watu wakala goli 7, moja refa kaondoka nalo, zikang'ang'ania 6 mpaka leo. Mtu anabaki na rekodi yake kwa kupiga hat-trick. Hasa siku hiyo hat-trick watapiga watu watatu. Hat-trick watapiga watu watatu. Sawa? Sababu nakumbuka kumbukumbu yangu hapa. Hawa Ruvu Shooting. Sawa? Ruvu Shooting hao. Walishai kupigwa goli 7 na Simba. Msemaji huyu Masau Bwire huyu. Goli 4 kapiga Emmanuel Okwi, 3 kapiga Medi NK14 Meddie Kagere. Pale uwanja wa Uhuru ule ule watu walipiga hat-trick wawili. Uwanja ule ule wanaenda kupiga hat-trick watu watatu. Mimi nakwambiaje? Si tunauzindua sisi Simba Day pale tarehe 8. Sisi ndio wenye uwanja wetu ule. Sisi watu wa Uhuru, sisi ndio wa Uhuru kweli. Wao wamebaba mwenge kopi, sisi ndio watu wa Uhuru kweli, ndio tunaenda kuzindua uwanja wa Uhuru. Yaani wao wanabaki na mwenge tu kopi ile.
Nani
Lakini watu wa Uhuru ndio sisi tunauzindua. Sasa tukuzindua tarehe 8, zinabaki siku 3 ya 4 tunakutana hapa. Wanakula goli 8 kwenda mbele. Mimi nipo hapa. Tunza maneno yangu.
natunza hii.
Tunza risiti. Kwa kitimu kile cha kina Mohamed Musa kuokota okota hawa.
Lakini umeona hata benchi la ufundi wameliongeza, kuna kocha wa set pieces sasa hivi.
Hawa wacheza singeli wale, sio watu wa mpira wale, wacheza singeli wote waliotambulishwa jana wale. Wale wanaondoka siku moja wote wale, mabegi yao mapema fanyiwe booking pale Terminal 3. Wote wanaondoka pale usiku wale. Sisi wakati asubuhi tarehe 13 tunaenda kuchimba dawa kwa mara nyingine, tunaenda kupata baraka kwa wakwe zetu pale, kwa sababu hoteli wenzetu wanaenda kupaka piko Katoro huko. Sawa, wanaenda kutunzwa huko kwenye kitchen party. Wakirudi tu ndoa. Kwa hiyo wale makocha walikuwa mapema, wamekuja kuwaozesha safari nyumbani kwao South Africa. Kundi zima lile limetoka South Africa. Kwa hiyo mabedi out, Morin anarudi nyumbani kwake kuwa fundi viatu.
Atawachezesha mapiano.
Wewe watapigiwa mpira wa hatari kwa sababu wale wanataka duniani na Steven Barker. Ndio wanachokitaka. Yaani kundi lote leo mletee Steven Barker. Steven Barker mmoja tu. Waletee kundi hata watu 1000. Eti kundi lote umeleta South Africa lije kubatwa na Steven Barker. Wale wote Steven Barker anawafukuza siku moja tarehe 12. Wote wanaondoka usiku, hawabaki hata mmoja, wabaki wale. Wale wote eti mtu kunasema si kacheza timu gani Christopher Alex, si kacheza Kaizer Chiefs, si kacheza timu gani?
Ham.
Wewe ndio na yake nini? Yaani kucheza hizo timu ndio utakuwa kocha bora. Kocha bora unasifika kwa sababu umefanya kazi. Kucheza ni kipaji chako. Swala la CV ni elimu yako ambayo umesomea kwa ajili ya mpira. Makocha wangapi ambao wamecheza mpira wanashindwa kuzisaidia timu hata kupanda daraja? Wangapi wapo hapa? Hapa hapa ndani tuna wanashindwa. Eti niambie sikatoka wapi huko? Tutawaona huyo Christopher Alex, tutamuona tarehe 12. Wote na mabegi yao safari South Africa.
Shukrani sana Mnandi.
Asante sana.